Kujivinjari si jambo la maana.
Takwimu zinaonyesha kuwa wanafunzi wengi bado wameshindwa kwenda shule kutokana na ukosefu wa karo, huku wito ukitolewa kwa mashirika mbalimbali kuungana ili kuziba pengo hilo. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kajiado ya Kati, Jama Mohamed, amesema kuwa elimu ni haki ya kila mtoto na hakuna anayepaswa kuachwa nyuma, kauli yake ikiungwa mkono na Idris Mohamed ambaye amekuwa mstari wa mbele kutoa ufadhili wa masomo, akisisitiza umuhimu wa juhudi za pamoja katika kutatua changamoto hiyo. Watoto wengi wa umri wa kwenda shule nchini bado wanaendelea kukosa karo, hasa wale wanaotoka katika familia zisizojiweza.
His Excellency Will Lincoln.
Na wale wanafundisha hapa kwa ile kuwe na shule ya vijana.
We are supporting in Kenya more than 300 and 3,200 students around Kenya with free education, including uniform, including food, everything.
Wazazi wengi waliwapeleka watoto wao katika shule kama hizo, lakini ikawa watoto wanatakiwa mavazi na mahitaji mengine hakuna. Lakini shule kama hii, tukiweza kuanzisha shule nyingi kama hizi, tutaweza kuwasaidia watoto kama hao ambao wametoka katika familia ambazo hali yao ya uchumi sio nzuri, tunaweza kuwasaidia.
Watoto ni wa jamii, watoto si ya mtu mmoja ama familia moja. Hawa watoto tukiwasomesha watatusaidia sisi wote. Kwa hivyo mimi ningehimiza wale ambao wana uwezo, maanake Mungu hajatengeneza kila mtu wana kiwango moja. Kuna wale wanajiweza, kuna wale wako na shida. Kwa hivyo sisi wote tunatakana tushikane mkono kuhakikisha watoto wanaenda shule, maanake our future ina depend na hao watoto wetu.
Zaidi ya nyumba 50 zimebomolewa katika mtaa wa Githunguri, kaunti ya Machakos, kupisha njia za maji na pia kurudisha ardhi za serikali zilizonyakuliwa eneo hilo.